Told you the other day, day one, we're gonna do this. We came from ghetto and we do this for the family. Thanks for trusting me.
Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani, matukio na updates mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza katika ulimwengu tulionao. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ambayo inazingatia haki ya wewe kupata habari, matukio na burudani zaidi. Ndiyo, ulimwengu wa burudani ni Hatua TV, sehemu ambayo wewe unakaribishwa sana. Na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeungana na ulimwengu wa Hatua TV na familia hii kubwa kabisa yenye upendo na amani. Kushare na ndugu na jamaa na rafiki pia ni jambo jema kabisa. Kumbuka Hatua TV tuko nayo popote pale ulipo. Naam, Konde Music Worldwide ni miongoni mwa record label zenye nguvu sana kwa sasa. Tunafahamu ni wengi wanaifuatilia na ni wengi wamekuwa wafuasi wa Konde Music Worldwide. Yes, of course ni miongoni mwa record label kubwa sana. Sasa hii record label bwana iko chini ya kijana anayeitwa Harmonize ama Harmonenga, Konde Boy himself. Yes. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kimefanyika ni juu ya zawadi nzito nzito zilizotoka pale Konde Music Worldwide. Bonge moja la zawadi ambalo kwa namna moja ama nyingine Bwana Harmonize amedhihirisha wazi kwamba ni miongoni mwa vitu anavyozingatia furaha, amani, lakini pia na nguvu inayowekwa kwa hiyo record label yake. Sasa bwana ameamua kuchukua ndinga mpya kama zawadi kwa manager wake Chopa TZ, ambayo ni aina ya gari zinazotengenezwa kupitia kiwanda cha Mercedes Benz. Hii ni BMW. Yes, na akiwa na record video Konde Boy amesikika kabisa akishukuru watu kwa kumsupport, lakini pia akimshukuru Chopa TZ kwa kumsupport, na ndio maana ameshusha ndinga hiyo. Tumeona mara nyingi watu wengi wakiwa wanazawadia zawadi mbalimbali. Sasa Harmonize naye ameamua kugawa magari Konde Music Worldwide. Sasa miongoni mwa watu ambao wamehanikiza ama wamefurahishwa na hatua hiyo ya Harmonize kushiriki furaha ya Chopa TZ ambaye kwa namna moja ama nyingine amenunua gari mpya, of course Januari hii bwana, ni Mwijaku ameandika ujumbe mzito sana. Lakini kabla sijakusogeza jirani na kile ambacho amekiandika Chopa, kile alichokisema Harmonize, lakini pia alichokiandika Mwijaku, kwanza kabisa ni kutangulize kwa hiki ambacho Chopa amekiandika yeye. Chopa ameandika hivi kwamba "And this is how I started 2022 with new baby in town", akaweka Kigali pale, akimaanisha kwamba hivi ndivyo ninavyoanza mwaka 2022 kwa mpenzi mpya kabisa, akimaanisha hiyo gari. Yes, lakini miongoni mwa watu pia ambao wamefurahishwa na hatua hiyo ya Chopa TZ kuanza na gari mpya kabisa ya BMW ni Harmonize. Hebu msikie hapa alivyokuwa anazungumza aki i-record kwenye hicho video ambacho nimekuwekea pale mwanzo, nadhani utakuwa umemsikia Harmonize. Hebu msikie tena hapa alichokizungumza.
We start 2020 22nd. Told you the other day, day one, we're gonna do this. We came from ghetto and we do this for the family. Thanks for trusting me. Here we go. Manager Chopa. New later, new baby. That's how we start 2022. Hello baba mwenye gari.
Yes, hiyo ni post ya Harmonize ambayo ameiweka katika Insta story yake na akiandika kabisa "Congratulations my manager Chopa TZ".
22nd.
Of course ni miongoni mwa gari nzuri kabisa na ameandika hapa "You made me proud my boss". Yes, ni miongoni mwa post ambazo zimekuwa viral sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Mwijaku bwana, tunajua hawa wote walimtakia kheri ya siku yake ya kuzaliwa, ni kuonyesha ni kwa namna gani wanamfunza kwa vitendo utu kwamba haupotei kirahisi. So yeye aliandika hivi: 2022 Tofauti ya Konde Gang na Uchafuni ni hii huku. Mameneja wanatembelea BMW alafu Uchafuni wanatembelea Toyota. Hongera sana best manager all the time. Umewapiga watu na kitu kizito. Muheshimu mtu anayenunua gari BMW Januari. Tena siku ambayo spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania anajiuzulu wadhifa wake. Muheshimu sana mtu huyo. Akamtagi hapo Chopa TZ. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeleta tuseme upepo, kubadilisha upepo kabisa katika tasnia ya burudani. Na ikumbukwe kwamba Harmonize si mara ya kwanza kufanya kitu cha pongezi, kitu cha furaha kama hiki. Hicho kitu pia amewahi kukifanya kwa kumnunulia, kumkabidhi gari mpya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani enzi hizo akiwa naye, alikuwa ni mwanadada Kajala. Yes, aliwahi kumnunulia gari pia mpya kabisa. Lakini pia Harmonize amenunua magari kwa kina Angela, ni miongoni mwa watu ambao wamepata zawadi yao. So ni miongoni mwa kitu kizuri zaidi ambacho Harmonize ameamua kukifanya cha kumwaga magari. So sio kitu cha kwanza kwamba labda ni ajabu sana kwa kufanya hivyo, lakini pia hii inaonyesha ni kwa namna gani mtu unathamini watu ambao unafanya nao kazi, unaheshimu kazi yao, lakini pia unawaheshimu na wao pia. Hii ni jambo la kujifunza kwa kampuni tofauti tofauti, managers tofauti tofauti au waajiri tofauti tofauti, kwamba unapomwajiri mfanyakazi wako si mtumwa tu, bali pia unatakiwa kumpa pongezi kama hivi. Of course, kivideo ambacho kimetrend katika mitandao ya kijamii kikimuonyesha Harmonize akitoa pongezi kwa Chopa kimezua hisia kubwa sana, ikikumbukwa kwamba akina Country Wizzy, Chidi pale pia walipigwa vimagari fulani amazing. So ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si la kubeza wala si la kulinyamazia kirahisi rahisi. Ni hatua kubwa kiukweli, hatua kubwa mno. Hongera sana kwa Harmonize, lakini pia pongezi kubwa sana kwa management nzima ya Konde Music Worldwide. Nini wanatarajia ndani ya mwaka huu 2022? Harmonize yuko busy na promote ngoma yake ambayo ameitolea video hivi karibuni inayoitwa Serious Love. Of course, bonge moja la ngoma lenye story moja kama movie kali sana. Hongera kwa Harmonize, amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye upande wa video zake, tofauti na video zilizokuwa anazifanya nyuma. Ukiangalia Outside, bonge moja la video, lakini hii pia Serious Love imekuja nayo ni video fulani kali sana ambao ni kama muundo wa movie kabisa. So hongereni sana Konde Music Worldwide, hongera sana popote pale mlipo, ni mnastahili yes, pongezi na mnastahili kusifiwa kwa namna moja ama nyingine. Sisi ni nani tuzuie sifa kuwapatia ninyi? So hongereni sana, hongera Harmonize, hongera Chopa TZ, hongera Jembe ni Jembe na managers wengine wote pamoja na wasanii wa Konde Music Worldwide. Furaha inarudi kwenu, furahieni na msisahau kuwapa mashabiki wenu muziki mzuri. Wewe una maoni gani? Ulimwengu wa comment ni wa kwako kujidai, kuandika chochote kile pasipokuwa tusi tu na kumtusi mtu. Then baada ya hapo ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kama bado hujawa mwanafamilia, kisha alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki ili aweze kujulishwa, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.